Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi Leonard QWIHAYA Mahenda maarufu Manguzo ametimiza ahadi aliyoitoa kwa wananchi wa kata sita za wilaya ya Ilemela hapa mkoani Mwanza ambao waliathiriwa na mvua kubwa iliyonyesha mwishoni mwa mwaka jana na kusababisha nyumba zao kuezuliwa mapaa na nyingine kubomoka. Kata zilizoathiriwa na upepo mkali pamoja na maafa mengine ya mvua ni kata ya Shibura, kata ya Ilemela, kata ya Kawekamo, kata ya Ibungilo, Kitangiri na kata ya Kirumba. Msaada huu wa vifaa vya ujenzi uliotolewa hivi punde unakwenda sambamba na msaada aliowahi kuutoa huko nyuma ambao ni msaada wa vyakula pamoja na mafuta kupikia.
Naitwa Michael Goele, katibu wa Mheshimiwa MNEC Leonard Mahenda QWIHAYA aka Manguzo. Tuko kwenye zoezi hili la kukabidhi msaada ambao Mheshimiwa Manguzo aliwaahidi wananchi wetu ambao walipata maafa ya kuangukiwa na nyumba pamoja na kuezuliwa nyumba zao. Kwa hiyo tumeanza na kata ya Shibula, tumepita pia kata ya Ilemela kwenye mitaa hii miwili, mtaa wa Sabasaba pamoja na mtaa wa Ilemela wa Lumala na mtaa mwingine wa Kawekamo pale, lakini pia Ibungilo na baadaye tutakwenda Kirumba. Lengo letu ni kuhakikisha msaada huu umefika kikamilifu kwenye maeneo husika, lakini kuhakikisha kwamba walau umekuwa msaada. Sio kwamba tutamaliza sana matatizo ya wananchi wale, lakini walau tutakuwa tumepunguza ukakasi walioupata baada ya kupata tatizo la kuezuliwa. Mheshimiwa MNEC, ndugu yetu Leonard Mahenda QWIHAYA, yeye kwenye kutoa ni jambo ambalo liko moyoni mwake. Haanzii hapa, anatoa na maeneo mengine kama ambavyo mnaona, watu wote wanaona. Lakini pia Ilemela hapa uzuri ni nyumbani kwao. Sasa kama hapa ni nyumbani kwao, lazima pia ajali watu wa nyumbani kwao. Kama unavyofahamu ndugu yangu mwandishi, kama nyumbani kwao ni hapo Ilemela, jirani tu na shule ya msingi Ilemela pale. Kwa hiyo anawiwa anapoona kuna shida inatokea kwenye wilaya hii. Ni jambo ambalo hata ungekuwa wewe nyumbani kwenu ndiko huko ambako kumepata tatizo, lazima ungewiwa kutoa zaidi kama ambavyo yeye amefanya. Tunatoa mabati mengi, ni zaidi ya bando 7 ambazo walau tunawagawanya watu kwa wastani wa bati zisizopungua kama 10 hivi. Lakini mbao tunawapa mbao zipatazo 30 kwa kila kaya ambayo imepata shida. Tunawapa pia mifuko ya simenti kwa ajili ya kuwasaidia pia, kwa sababu tunaamini mtu akishaezeka maana yake kutakuwa na kukazia, ili asihangaike kupata simenti ya kukazia, tunawapatia pia simenti. Tunaamini mchanga mtu anaweza taka upata pote pale akasogeza pale kwa ajili ya kukazia.
Nimetoa shukurani sana kwa mtendakazi Manguzo. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumfanikisha ili kusudi hata kwengine ataweza kuwashika mkono. Kweli mara ya kwanza alitushika mkono tukapata chakula kwa ajili ya maafa yaliyotupata kutokana na upepo. Ila ninamwombea kwa Mwenyezi Mungu kupitia somo la Isaya 45. Kweli hilo somo litamfariji akiwa anapata shida, Mungu atamshika mkono na aendelee kutuombea, na sisi tunamuombea na watoto wake. Mungu amfanikishe mpaka hadi uzao na uzao. Hata wale watendakazi ambao wanaotembea kuja kutuletea mali kama hii, na wenyewe Mungu awatie nguvu, aendelee kuwafanikisha ili wakafikia kwenye hatima ya kazi. Kweli asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Saumu Warioba, ni mkazi wa mtaa wa Sabasaba. Mimi binafsi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya msaada huu ulioletwa leo kutoka kwa Mheshimiwa Manguzo. Kwani msaada huu umetokana na maafa yaliyotukuta mitaa yetu miwili Sabasaba pamoja na Rumara Mashariki, kuezuliwa nyumba zetu kwa upepo mkali uliotokana na mvua iliyonyesha tarehe 12 mwezi ulioisha. Kwa hiyo basi tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Manguzo kwa msaada wake kwa wananchi wote walioathirika, kwani si hapa tu. Kabla ya huu msaada, Mheshimiwa Manguzo pia alikuwa ameshatoa msaada mwingine Alikuja kutushika mkono kwa vyakula, tunamshukuru sana.
Kwa mimi naona tu ni mtu kaguswa kwa sababu yeye ni binadamu, kakulia hapa, kaona wenzake wanapata tabu, naye basi kidogo alichonacho akaona angalau kidogo ajaribu kuwaletea. Lakini kwa sasa kama kuna mtu atatofasiri kwamba sijui labda kuna vitu gani vitu gani, basi naye ni akili yake, ni akili yake ya kufikiria. Lakini mimi ninachokiona kwa asilimia zote mtu kaguswa. Kuna watu wengi wenye uwezo wa kipesa wanamzidi nani huyu bwana mbali kabisa, lakini hawajaguswa. Huyu bwana kaguswa.
Kwa msaada huu nashukuru sana kutusaidia. Twenge kutoma na watoto twenge kutwa, lakini bahati ya nzuri tukakutwa hatumo. Naomba sana mnatusaidia, mnafanya vizuri, asante sana.
Kwa hiyo binafsi kama mwakilishi wa Mheshimiwa MNEC ndugu yetu Leonard Mahenda QWIHAYA, kwanza namshukuru sana yeye mwenyewe kwa moyo wake wa utoaji, lakini pia nifikishe pole hizi kwa wananchi hawa ambao walipata maafa haya. Anawapa pole nyingi sana, lakini anawaahidi yuko pamoja na wao, hatawaacha. Niseme tu kwamba moyo wa kujitolea si kila mtu huwa anao, ni wachache ambao wanakuwa na moyo wa kujitolea. Ndugu yetu Leonard Mahenda QWIHAYA AK Manguzo anao moyo wa kujitolea kwa watu. Huu ni wa dhati kwa ajili ya kusaidia na kuwaweka watu walau basi wawe katika msingi ambao si wa kuhangaika sana, wawe mahangaiko ambayo ni ya kawaida. Na ndio maana unaona wingi wa mbao kama hizi, bila mtu kukuwa na moyo wa kujitoa, angeweza kusema labda niuze mbao hizi pate hela hii nifanyie mambo yangu.
Kutoka hapa eneo la Sabasaba, kata ya Ilemela, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.